Waheshimiwa ndugu zangu waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Baada ya uzinduzi huu wa jubilei kuu ya miaka 2025 ya Ukristo wetu, sasa tumefanya uzinduzi kijimbo. Baada ya hapo nini kinaendelea? Baada ya uzinduzi huu, kinachofuata sasa ni uzinduzi wa jubilei katika maparokia yetu. Utaratibu utakuwa kama ifuatavyo. Tukiacha kanisa hili la kiaskofu, sasa makanisa mengine ya huko maparokiani katika jimbo letu la Iringa, nayo makanisa hayo ukiacha kanisa moja tu, kanisa la Tosamaganga, utaratibu utakuwa kama ifuatavyo. Kwa hivyo, baada ya kuzinduliwa kwa jubilei hii kuu kijimbo, makanisa ya parokia itazinduliwa jubilei hii kuu katika maparokia yetu kama ifuatavyo. Waamini katika parokia hiyo pamoja na wachungaji wao watakusanyika mahali palipoandaliwa na kuanza maandamano kuelekea kanisa kuu la parokia. Padre akitanguliwa na msalaba watafika mpaka kanisani, yani wataingia kanisani. Mlango mkuu utakuwa uko wazi na wote watapita kwenye mlango huo. Wakishafika ndani ya kanisa, wote wameshaingia, mapadri waliopo katika adhimisho hilo wakiongozwa na paroko watabusu altare. Wakishabusu altare, atafukizia ubani kuzunguka altare, na akishafukizia ubani atawanyunyizia maji waamini wote, na kama hayapo yatabarikiwa kwanza, kisha watanyunyiziwa maji waamini wote. Na baada ya kunyunyiziwa maji utaimbwa wimbo wa utukufu kwa Mungu juu, na mara baada ya kuimba utukufu kwa Mungu juu, basi tutaendelea, itaanza sala ya mwanzo na tutaendelea na liturujia ya kawaida ya misa takatifu. Kwa hiyo mwanzoni pale wanapokusanyika pale ndipo atakapotoa utangulizi na kueleza maana ya hiyo jubilei kuu. Kumbe kanisa la parokia ya Tosamaganga utaratibu wake utakuwa tofauti kidogo. Maandamano yataanzia kwenye kanisa la mwanzo la Ukristo wetu katika jimbo letu la Iringa, kwenye kanisa lile la pale sekondari ya Tosamaganga. Pale tutatolewa utangulizi na kuelezwa maana ya jubilei kuu. Kisha kutoka hapo tukiongozwa na msalaba wa jubilei tutaenda kwenye kanisa kuu la parokia. Pale mlango utafunguliwa. Kumbe makanisa mengine hayo yatakuwa mlango utakuwa wazi, wataingia. Kumbe lile itafunguliwa kwa sababu ndipo kwanza msamiati wa msalaba ndani ya jimbo hili la Iringa ulianzia pale Tosamaganga. Na pia habari hii njema ilianza kutangazwa pale Tosamaganga ndani ya Jimbo letu la Iringa. Kwa hivyo utaratibu kutoka pale baada ya kufunguliwa mlango, basi padri ataingia pamoja na mapadri wengine na waamini watafata, na pia tutaenda tutawanyunyizia waamini wote waliopo ndani ya kanisa baada ya kwa wote wameingia, na baada ya kunyunyiziwa itafata wimbo wa utukufu na itaendelea sala ya mwanzo na ibada ya misa takatifu itaendelea kama kawaida. Sisitizo, kila parokia ili kuleta sura ya parokia, ingalau wenye mazingira yanayoruhusu waamini wengi zaidi wawepo, viongozi wote wa jumuiya zote zilizo ndani ya parokia pale inapowezekana, kwa sababu sehemu nyingine ya jiografia pengine haitaruhusu kutokana na umbali, lakini pale inapowezekana ingalau viongozi wote wa vigango wawepo, viongozi wa jumuiya, makatekisa, nyumba za kitawa zilizomo ndani ya parokia ile na wahudumu wengine, mapadri walio ndani ya parokia ile, basi tuadhimishe kwa pamoja tukio hilo la uzinduzi wa jubilei kuu katika maparokia yetu. Baada ya hapo nini kitafata? Kwa sababu mwaka huu wote utakuwa ni mwaka wa jubilei. Kwa hivyo kamati ya jubilei itakuwa na kikao ambayo kamati hiyo itakuwa ya madekanus wote, wenye viti wa vikaria wote, manake watakaa na kamati ya liturujia watakaa, wataelekeza namna tutakavyofanya jubilei yetu katika jimbo letu la Iringa. Kwa hivyo basi ndani ya mwezi huu wa kwanza tutakuwa tumepata utaratibu wa namna tutakavyofanya jubilei hiyo ndani ya jimbo letu la Iringa. Cha msingi na cha maana, kila watu katika maeneo yao, na kutakuwa na jubilei mbalimbali. Baraza la Maaskofu limeshatoa mwongozo huo, lakini basi utaratibu utakaokuja, kila parokia basi ijitahidi kutekeleza vizuri yale ambayo yataagizwa na kamati hiyo ili kuleta uhai wa jubilei hiyo katika maparokia yetu. Basi niwatakie maandalizi mema na niwatakie heri nyingi za mwaka mpya ambapo parokia zote jubilei hiyo ya uzinduzi itafanyika tarehe 1 mwezi wa kwanza, sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.